Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited.
Leo mnaenda kucheza mchezo wenu dhidi ya Geita Gold, moja kati ya timu nzuri kabisa katika ligi ya NBC.
Geita Gold.
Maandalizi yakoje?
Maandalizi ni mazuri. Kwanza jina naitwa Ahmad Selemani Masega. Ni mwenyekiti wa tawi la Simba la Kitomanga kutoka Kusini. Leo hii nimekuja hapa na hii takriban na mwezi mmoja hivi. Na kila inapoenda Simba na mimi nimo. Kila nikwenda Simba mikoani, kenda Morogoro, ikenda wapi, ikenda wapi na mimi. Leo hii kutokana na hali ya afya leo hii nimeshindwa kwenda Mwanza kushuhudia mpambano huo. Umeelewa? Lakini leo hii kuhusu maandalizi yako mazuri. Tumeandaa vizuri na kikosi kipo vizuri na wachezaji wana morali na baraka zote tumetoa, timu inashinda leo.
Ukiangalia timu yako sasa hivi kidogo imekuwa imeyumbishwa yumbishwa na mambo fulani, na ukienda huko kwenye mchezo dhidi ya Geita Gold haiwezi kuwaharibu wachezaji labda kisaikolojia kutopata ushindi mechi ya leo.
Hapana, hilo ni kweli. Sema kuna baadhi ya mambo madogo madogo au kuna baadhi ya watu fulani, ila watu hao dawa yao ipo jikoni. Umeelewa? Kwanza kuna baadhi ya viongozi wasijitambua. Umeelewa? Kuna baadhi ya viongozi wanajitambua, wengine hawajitambui, lakini hata leo hii tayari ameshajulikana mchawi nani. Leo mambo yote wachezaji lao hili moja, wachezaji lao moja, wachezaji wao wachezaji kama wachezaji watacheza mpira. Sema kuna baadhi ya viongozi wanasumbua tu kwa hili, kuna hili, kuna hili, lakini yoyote yatarekebishika. Tayari mshakaa chini pamoja na viongozi na bosi amekaa na viongozi, na pale kuna watu wameshuka. Leo nahisi kuna baadhi wengine wachezaji wengine wapya watakuwepo Mwanza leo. Watashuhudia hata kama jukwani,
Kumbe kuna wachezaji wapya, si hatujui bwana.
wachezaji wapya wapo leo.
Kama nani?
Leo mfano ukichukulia huyu Babu Saido Ntibazonkiza, ndiyo mchezaji ametoka Geita Gold amekuja Simba, umeelewa? Kwa hiyo leo atakuwepo kama nani, ukiona kina Mamzuki wanakuja, kina Miquissone kesho wanaingia hapa kama kawaida, ni kikosi bora.
Kwa hiyo ni kweli kwamba mnataka kumchukua Saido.
Saido ni kweli, sio nataka tumchukue Saido, tumeshamchukua hilo sahihi.
Kwa hiyo tusubiri kutambulishwa kwake tu.
Tusubiri utambulisho, nahisi baada ya siku 5 tutambulisha, sio yeye peke yake, na wachezaji muhimu wa kimataifa. Sisi tunachukua wachezaji wanne. Na wachezaji wote wako sawa, na hata wachezaji, baadhi ya wachezaji wa ndani nachukua vile vile.
Sasa mtani wako huyu anasema eti anamfananisha Moses Phiri na Clement Mzize.
Huyu unasikia huyo mtani kama mtani anaongea mambo ya kitani, anaongea mambo ya kisoka. Umeelewa unaposema mambo ya kisoka? Leo hii hata umma huu wote ukichukulia tu leo hii Phiri umfananishe na Mzize kweli inakuja. Phiri lika lake tunachukulia tu lika lake. Leo mimi napenda soka. Umeelewa? Labda afananisha na Mayele nafuu, umeelewa? Wageji yao moja, umeelewa? Leo sio mfananisha na Mzize, hii tofauti. Leo Phiri professional. Phiri mchezaji mkubwa huyo. Tofauti na Mzize.
Bado mna ndoto za kutetea ubingwa ligi kuu?
Ubingwa tunatetea. Ubingwa hii amini usiamini, mwaka huu ubingwa sisi tunatetea. Tuliteleza mzunguko wa kwanza, lakini raundi ya pili itafanya vizuri. Timu itafanya vizuri.
Vipi FA?
FA kama kawaida sisi hatuachi. FA tayari tumeshaanza kumtundika mtu goli 8 juu na wao wameshinda 8, Azam wameshinda 9, kuna sijui 8 sijui wampiga nao 7-7 sijui ngapi, lakini si FA tunachukua.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.